Talk to you very prophetically. 2021 it's not for lazy people. Naomba niongee na wewe kinabii sana. 2021 sio mwaka wa watu wavivu. Watakaotawala 2021 ni watu wenye bidii. So ninaomba neema ya bidii iwe juu yako. Neema ya bidii iwe juu yako. Tutakapofika 2021 utajua ni kwa nini nilisema hivyo mwaka jana, kwa maana 2020 utakuwa ni mwaka wa diligence, na ninakuombea neema ya kuwajibika iwe juu yako. Neema ya kuwajibika iwe juu yako. Watu wavivu watapoteza nafasi zao, na kati ya watu ambao wanapaswa kuwa na bidii ni kanisa, kwa maana ya mimi na wewe. Kwa hiyo kama ni mahali pa kulima, Mkristo ndiye anayepaswa kuwa kwanza kushika shamba kulima. Please, tuache Ukristo unaotengeneza ufukara wa kesho. Tunajiandaa kuwa ombaomba kesho kama hatuta apply diligence. Ukisikia kuna fursa ya kulima somewhere, nenda ukalime. Ukisikia kuna nafasi mahali pa kuuza chapati, go and sell. Nenda ukauze. Tumia miezi ya mwanzo kuwajibika vizuri. Na let me tell you, hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri kwa fedha ya kupewa. Hata kama una ndugu yako anaishi Amerika, kila mwezi anakurushia dola 10,000, my friend, hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri kwa kupewa. Haijalishi una uhakika wa kupewa fedha na nani, aliyoko Urusi, aliyoko China, aliyoko wapi. Hela ya kupewa haiwezi kukufanya kuwa bilionea, kwa sababu anayekupa si bilionea. 2021 watu wavivu watapoteza sana. Ni mwaka wa watu wenye bidii ndio watakaoonekana. 2021. You may not understand me today, you will understand me tomorrow. Tuache uvivu. Kila mtu afanye maamuzi. Paulo anasema hivi, just imagine Paulo, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema, lakini nafanya kazi kuliko ninyi nyote. That is Paul. Paulo aliandika nusu ya Agano Jipya, vitabu 13. Paulo ambaye hakufundishwa Injili ana kwa ana kama wale wengine, ni kutano la mbingu kati yake ndio lilimfundisha Injili. Paulo ambaye alikuwa professionally ni mwanasheria, Paulo ambaye alikuwa anafanya biashara ya mahema, Paulo ambaye alikuwa na plant makanisa kama utani, anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Hakuishia pale, anasema lakini nafanya kazi kuliko ninyi nyote. Roho ya bidii iwe juu ya mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kuwajibika iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya kuwajibika iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya kuwajibika iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya uvivu iwe mbali na wewe katika jina la Yesu. Nenda ukasababishe vitu katika jina la Yesu. Usisubiri mambo yatokee. Go. Nenda ukayasababishe mambo katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Uingie hapo na utokapo umebarikiwa. Wewe ni nuru katika jina la Yesu. Wewe ni chumvi katika jina la Yesu. Nenda ukawe na ladha kwenye kila eneo. Nenda ukaangaze kwenye kila kona. Giza halitakuweza katika jina la Yesu. Ajenda ya adui haitakuweza katika jina la Yesu. Umehifadhiwa uingiapo na utokapo. Wewe na kanisa lako umebarikiwa. Wewe na nyumba yako umebarikiwa. Wewe na kazi zako umebarikiwa. Bwana amekukutanisha na watu sahihi. Nenda ukaenjoy baraka za msalaba. Nenda ukaenjoy ufufuo wa Kristo. Ukaishi katika upya wa Bwana. Ukaishi kama kiumbe kipya. Hautawezwa na ya kale. Ukaishi kama aliyeketishwa juu sana. In the mighty name of Jesus Christ. God bless you. God bless you. Thank you.